Jukwaa la Wahandisi Vijana 2025. Mtazamaji wa Mhandisi TV, hapa niko na moja ya kijana ambao naye ni mbunifu, amefika katika jukwaa hili muhimu ambalo limeandaliwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB kuonyesha kile ambacho wao wamekibuni. Mambo vipi?
Poa.
Nani?
Vanessa.
Vanessa ni nani?
Mimi ni mbunifu ama tunaweza tukasema exhibitor ambaye nimepata nafasi ya kuja kuonyesha bunifu yangu katika YEF ya 2025. Yeah.
Umebuni nini hasa?
Kifaa chetu ambacho nimekibuni mimi na timu yangu ni kifaa ambacho kinatumika kufukuza ndege kwa njia ya kisasa. Tupo kwenye era ambayo inaendelea ya kiteknolojia, kwa hiyo inabidi tubuni vitu ambavyo vinafanya kazi kwa kutumia teknolojia na kufukuza ndege au kusolve matatizo ambayo yapo kwenye jamii kinamna ya kiuteknolojia na kisasa zaidi.
Mmegundua changamoto ni nini na hao ndege ni wapi sasa? Tupe kidogo historia, mmefanya study gani mpaka mkaja na hicho kifaa?
Okay. Matatizo ambayo yapo kwenye jamii hasa kwenye sekta ya ukulima ama kilimo, tuligundua tatizo specifically kwenye mashamba ya mpunga, kwani yanasumbuka sana na ile changamoto ya kwamba ndege ikikaribia msimu wa kuvuna, ndege ambao wanaitwa red bill quelea kwa kizungu, ila kwa Kiswahili tunaita kwilia au kwelea, wanaenda wanashambulia zile tuseme grains ama tuseme yale mpunga ile.
Mpunga.
Na ikienda kushambulia unakuta wale watu ambao wanatumia nguvu nyingi kupanda wanashindwa kupata mazao ambayo walitarajia kuyapata. Kwa hiyo tunakuja na hichi kifukuza ndege ambacho ni cha kisasa. Watu wa zamani wanatumia ile midoli ambayo inatisha au wanatumia CD kutisha wanyama, of which sio mbinu ambazo ni effective au zinafanya kazi kisawasawa. Kwa hiyo mfumo wetu huu unakuja na hiyo laser technology ambao ni muale wa mwanga ambao unatisha hao ndege na kuondoka kwenye hao mashamba, ambao ni effective, inatumia teknolojia either ni solar pia. Kwa hiyo inatumia teknolojia nyingi kwa wakati mmoja kusaidia kusolve hilo tatizo kiufasaha.
Kwa mtu mwenye shamba lake, mwambie anatakiwa na vifaa vingapi kama hivi ambavyo nyie mmevibuni?
Okay, kwenye hii stage ambayo tupo tunavyoanza develop, tunahitaji kuweka kwa nusu eka mtu atahitaji kifaa kimoja. Lakini kutokana na uendelezaji wa ubunifu inabidi tuende kwenye hilo shamba tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumtengenezea kutokana na ukubwa wa shamba lake. Anaweza akahitaji vifaa vingi au anaweza akahitaji kifaa kimoja ambacho tukamtengenezea kutokana na hizo needs zake. Kwa hiyo ni either awe na nyingi au kimoja ambacho kitaweza kikakava sehemu kubwa zaidi.
Umesema ni kifaa ambacho mmebuni wenyewe. Mpaka sasa hivi mafanikio yakoje na mmeshafika kwa wakulima kuonyesha kile ambacho sasa nyie mmekibuni? Vanessa.
Ndio, kwa sasa kwa kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kukutanishwa na mashamba matano ya kinamna tofauti tofauti. Kuna yale mashamba madogo na mashamba makubwa. Changamoto ipo kutokana na prototype tulionayo kufikia umbali mkubwa kama hilo tulivyoelezea mwanzo. Kwa hiyo inazidi kutupa sisi changamoto kurudi chini kuonesha kwamba muonekano wa hii system yetu ni uko sawa, lakini shida ipo kwenye efficiency ya kuonesha kwamba ni jinsi gani inafanya kazi na kuonesha ni umbali gani na effectiveness yake ya kufukuza hao ndege kwa ukubwa gani. Kwa hiyo tunazidi kujifunza.
Tusogee kwenye mashine tuone. Tusogee kwenye mashine tuone kile ambacho unaniambia Vanessa. Aha. Ndo kifaa ndo hichi hapa.
Yeah, kifaa ndio hichi hapa. Na kifaa ndio hichi hapa ambacho kinawaka. Kwa hii ni solar ambayo haitohitaji umeme kufanya kazi, na hii ndio hiyo part ya system. Kwa sasa hii ni prototype, ndio maana unaona tutahitaji tuizime, tutahitaji tuiwashe kwa ajili ya kuona huo mwale wa mwanga ambao tunauona hata pale. Yes, kama unavyoona hapa. Kwa inazidi kuzunguka, ila kutokana na muda huwa inasumbua, inaleta changamoto, lakini hiyo ndio lengo la yenyewe inavyotakiwa kufanya kazi. Ina trap mwanga kutoka kwenye jua, inafanya kazi, ikisha detect hao ndege inawaka, then inafukuza hao ndege.
Kwa ndege akishakatiza tu tayari mwanga unawaka.
Unawaka kwa sababu hii ina detect kwamba kuna ndege wako sehemu fulani, yenyewe ina detect, inawafukuza, then inazidi kurotate kwa sekunde 30, ina rotate kwa degrees 360.
Unasema ni mwanga. Kuna wakati kuna jua ni kali sana. Mwanga huu unaweza kukabiliana na mwanga wa jua.
Ndio, sasa hiyo ni teknolojia ambayo ipo ndani ya kifaa chetu inaitwa photosensor. Yaani photosensor ina uwezo wa kudetect kwamba sasa hivi ni mchana, hii mashine yetu iweze kujiturn on na kufanya kazi. Na pia tunakumbuka kwamba inahitaji ku retain mwanga. Kwa hiyo inatumia betri ambayo inahitaji kutumia nguvu nyingi sana mchana, na usiku inakuwa inajizima kwa ajili ya kuashua inapata nguvu nyingi kwa ajili ya kufanya kazi mchana. Kwa hiyo hiyo photosensor inafanya kazi kiuhakika kabisa kuhakikisha kwamba mchana inafanya kazi effectively licha ya kuwa na mwanga.
Tuzungumzie jukwaa letu la wahandisi vijana. Ni kwako imekuwa na manufaa kwa kiasi gani?
Imenipa experience ya kunifundisha Ma engineer tofauti tofauti na pia kujifunza kutokana na mgeni rasmi pia na hao engineers wote ambao walicoordinate hii event. Wamekuwa very friendly kiasi cha kwamba sasa kujua kwamba engineers wako humble point that regardless ya vyeo walivyonavyo, still they are very eager kusaidia vijana kukuza bunifu zao, hata kama bado sio engineers, but kupata hizi forums bila hata kutumia nguvu nyingi au efforts za kulipia, but wanatugather wote kuwa sehemu moja kutusaidia tukue kuwa engineer bora kabisa kwenye jamii yetu.
Vanessa, umetisha sana. Asante.
Asante sana.
Haya.